Ilikuwa ni kongamano la watu kutoka pembe zote za Kenya yetu, na ukiangalia hata wa leo utaona uso wa Kenya kwa wale wameingia hapa. Au councillors, mumeelezwa tuko na councillors 398 wametoka pembe zote za Kenya. Ukienda Northeastern utakuta tuko na macouncillors. Ukienda hapa Eastern, ukienda Nyanza, ukienda kila mahali Kenya hii utakuta dalili ya kwamba NARC Kenya ipo. Pande moja. Na hatukubali kamwe mtu awe jaji kwa kesi yake. Huwezi ukasema huna makosa na yule mwenye kuadhiriwa amekutaja. Hiyo ni mambo tunawachia koti. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo iko na umoja kama wengine watafinywa na wenzao. Na ndio nchi zote ambazo zinatilia maanani uongozi kwa mwongozo chini ya sheria, yani rule of law. Lazima tukubalie matatizo yetu yote iwe inatatuliwa chini ya sheria, na ndivyo tuwe na usawa. Hata msamaha ukifikiriwa, unafikiriwa kisheria, sio kiholera. Na ndio tukakubaliana na serikali ishaunda, sio kuunda lakini kupendekeza ile mjadala wa tume ya maridhiano. Kama iko watu watasamehewa wakiwa na makosa kidogo, pendekezo itatoka kwa hiyo tume na ile tume ingine ndogo ya kuangalia hiyo ghasia ilitokea baada ya uchaguzi. Na hiyo ikiwa ni pendekezo, basi itatubidi kupitisha sheria. Lakini iko makosa haiwezi kusamehewa kama ni makosa inaweza kuangamiza binadamu. Mauaji ni makosa inaweza kuangamiza binadamu. Ubakaji na makosa ingine makubwa kama kuchomea watu manyumba zao. Hatuwezi tukasema yule ndiye mwenye kukosea. Wale waliathiriwa wanaweza kutaja washukiwa, polisi wapeleleze, mwenye kushtaki ashtaki, mahakama isikize, mshtakiwa apatiwe nafasi yake pia. Na ndio tuwe na umoja wa kudumu. Na tuelewe kama mwaka wa 92 wakati ghasia za kikabila zilitokea kwanza, kama wale walihusika wangepelekwa kotini na kupatiwa adhabu kisheria, hatungekuwa na ghasia za ukabila mwaka wa 1997. Kama wale walifanya hiyo ghasia walipatiwa adhabu kisheria mwaka wa 97, hatungepata machafuko mwaka wa 2007. Tunakubali ya kwamba ni kweli iko watu wachochezi, wanasiasa na pengine wako na nyadhifa za juu, lakini tumesikia sikia tu mpaka watu wajitokeze watoe ushahidi, ndivyo wapelelezi waweze kuchukua hao watu wanasemekana wako na ngazi za juu. Hatuwezi kuenda na ile inasemwa mtaani, na sio Martha Karua atawashika, sio Martha Karua atapeleleza. Mpelelezi ni mwingine, ni polisi. Mwenye kushtaki ni mwingine, ni Attorney General na watu yake. Kazi yangu kwa ofisi yangu kama waziri wa kisheria ni kutoa tu sera za kiserikali, na ni sera siko karibu na mwito wa NARC Kenya, sababu hakuwezi kuwa na umoja bila usawa, bila kusimamia haki ya kila binadamu. Kwa hivyo tukisema wale walifanya kuchafuka wapelekwe kisheria, hatusemi ni mtu wa kutoka wapi. Hata akiwa ametoka nyumbani kwangu, hata akiwa ametoka wapi, zote tuwe chini ya sheria na tusiwe na upanguzi. Na ndivyo tuweze kuheshimiana na kukaa pamoja tukiwa watu wa jamii mbalimbali, lakini zote sisi ni wa kabila moja linaitwa binadamu. Na hiyo ndio NARC Kenya inatilia maanani. Na kwa maridhiano, maridhiano haiwezekani bila ukweli.
Na ukweli utatolewa na nani? Utatolewa kisheria, kotini au kwa tume zile zimeundwa, na ndivyo ukweli utokee, na ndio mwenye kuadhiriwa hata akisema nimekusamehe, roho yake iwe anajua iko mwingine amekiri amemtendea mabaya. Hiyo ndio maridhiano ya ukweli. Kwa hivyo tukiwa viongozi, tafadhali tusiwapotoshe watu, tueleze watu kinagaubaga ya kwamba maridhiano ya kudumu inawezekana kukiwa na ukweli na haki kwa kila mtu, sio haki kwa sehemu ya watu. NARC Kenya ni chama ambayo